Naam, bismillahi rahmani rahim. Watanzania wenzangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Tabani kikao hiki napenda nikianzie na maneno ya Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani, Suratu Maryam aya ya 24. Mwenyezi Mungu anasema kwa kupitia ulimi wa Nabii Isa alayhi salam kwetu sisi Waislamu au Yesu kwa ndugu zetu wa Kristo, anaposema wasalamun alayya dhalika Isa ibn Maryam qawla alhaqi alladhi fihi yamtarun. Baada ya kuzungumza mazazi ya Nabii Isa au Yesu Kristo, akasema hilo ni neno la haki, qaulul haq alladhi fihi yamtarun, neno la haki ambalo watu wamekhtalifiana na kuvutana na kutokuelewana. Kubwa hapa ni kwamba Nabii Isa alayhi salam ni neno la haki. Lakini nini malengo ya sisi kukutana hapa katika parokia? Malengo makubwa ni sisi kuja kutoa mkono wa kheri, mkono wa baraka, mkono wa taufik, mkono wa fanaka kwa ndugu zetu wa Kristo wa Tanzania kwa munasaba huu wa Krismasi, kwa munasaba wa kuzaliwa Nabii Isa au kwa munasaba wa kuzaliwa Yesu Kristo. Na tendo hili kwa nini kulifanya? Yani kwa nini sisi kama Waislamu kujitokeza? Nadhani kwa sababu muhimu zifuatazo. Sababu ya kwanza, yako mambo ambayo yanatukusanya sisi kama Waislamu na Wakristo. Mambo hayo ni yapi? Jambo la kwanza, sisi sote tuwe Waislamu tuwe Wakristo, lakini tunakusanywa ni baba mmoja, tunakusanywa ni mama mmoja, tunakusanywa ni wanadamu. Kwa hiyo mwisho wa yote tunarudi kwamba baba yetu ni Adam, mama yetu ni Hawa au Eva. Mwisho wa yote. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, unapoangalia Uislamu na Ukristo na Uyahudi ni dini ambazo tunazisema ni adianu samawiya, ni dini za mbinguni ambazo tunaamini mitume wote hao ni mitume wetu, Isa, Musa na mitume wengineo, Ibrahim. Lakini vile vile tunaamini vitabu Taurati, Injili, Zaburi, Quran, tunaamini vitabu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kutoa mkono wa kheri, mkono wa baraka na kuwaombea ndugu zetu Idi njema, hili ni jambo lilikuwa linahitajika kwa sababu asli ya dini zetu ni dini za mbinguni. Lakini jingine la tatu muhimu, kwa nini mkono wa baraka na kuwatembelea ndugu zetu wa Kristo katika Krismasi? Ni kwa sababu vile vile tunao mwamvuli mkubwa unaotukusanya, nao ni mwamvuli wa Utanzania. Sisi sote tutaendelea kubakia Watanzania, tutaendelea kubakia ni watu wa Msimbazi, tutaendelea kubakia ni watu wa Dar es Salaam na ni watu wa nchi hii. Kwa hivyo kama tunakusanywa ni Utanzania, lazima tuboreshe upendo kati yetu, tuboreshe mshikamano, tuboreshe amani ya nchi yetu, tuboreshe kuvumiliana kati yetu, tukae pamoja kama watu wenye asili moja, watu ambao wanatokea mahala pamoja, dini zao zinatokea mahala pamoja, lakini vile vile wanakusanywa ni mwamvuli mmoja wa Tanzania ya amani, ya upendo, ya mshikamano. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika tukio la kusherehekea Krismasi na mwaka mpya alipitishe salama salmini, lipite kwa upendo, kwa mshikamano, aina zote za matukio mabaya ya uvunjifu wa amani na ukosefu wa utulivu Mwenyezi Mungu ayaondoe katika kipindi hiki, na viongozi wetu wa kidini wote pamoja na viongozi wa nchi akiwemo Mheshimiwa Rais wa nchi yetu Samia Suluhu Hassan, Mungu awape nguvu, taufiki na mshikamano katika kipindi hiki ambacho tunapita kwenye kuadhimisha Krismasi pamoja na mwaka mpya. Mungu awabariki.
Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kiafrika na kitamaduni tunasema mgeni ni baraka, na sisi tumepokea ugeni wenu kwa amani, kwa furaha, na kama mjuavyo sisi waamini wa Kristo tuko kwenye maandalio ya kuzaliwa, kufurahia kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa sisi wa Katoliki tunaita hiki ni kipindi cha majilio, kujiliwa na mkombozi wetu. Na kama ilivyo sikukuu ya Noeli ambapo tunakumbuka kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, ni ujumbe tunaopokea kama katika maandiko, ujumbe wa malaika kwamba enyi wanadamu, nendeni kule pangoni Betlehemu mkamuone mkombozi wenu amezaliwa. Kwa nini kazaliwa kwetu kama mwanadamu? Maulana ameeleza vizuri kabisa kwamba dini yetu, imani zetu zina chanzo kimoja ambacho ni Mungu. Nasi tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kwa hiyo sisi kwanza kabisa ni ndugu, na kama ndugu hatuna budi kufanana katika ubinadamu wetu. Tunaweza kutofautiana katika mawazo na michango na kufikiri, lakini cha msingi sisi kwanza ni ndugu. Anapofikwa na jambo jema ndugu yako, unampongeza, unafurahi pamoja naye. Sikukuu ya Noeli ni sikukuu ya furaha, sikukuu ya amani, kama ilivyo ujumbe wa malaika: kamuoneni mfalme wa amani ametokea kwenu, mshauri wa ajabu ndiye Yesu Kristo Bwana na mkombozi wetu. Katika Qur'an anatambulika kama Isa bin Maryam, maanake Yesu mwana wa Maria. Tunafurahi na tunapokea kwa furaha kubwa na kwa upendo mkubwa mkono wenu wa heri. Na sisi kwetu kama furaha, basi tunashiriki na wenzetu wale wenye changamoto mbalimbali. Tuna wazee hapa kijiji cha wazee wasiojiweza, tuna watoto yatima, watoto waliotelekezwa. Hao tunashikana mkono pamoja ili nao wapokee furaha hii na ujumbe wa malaika kwamba amani duniani kwa wale aliowaridhia, wale ambao Mungu ameridhia. Imani zetu zinatuelekeza kutafuta amani, na Mungu mwenyewe anatutakia kwanza amani. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo ni kuzaliwa kwa amani na kurejesha amani pale ambapo amani inatetereka, amani imepotea. Basi sisi nasi tunapokea mkono wenu wa heri na furaha, tukiwatakia pia amani, nanyi mfurahi na mshangilie kwamba tunao mwongozo, tunaye mfano wa amani kati yetu, hata pamoja na tofauti zetu katika kufikiri, katika kutenda. Sisi wote ni binadamu katika sura na mfano wa Mungu wetu. Tumsifu Yesu Kristo.